Yes bana, nikukumbushe tu ni msimu wa usajili, dirisha kubwa, so kama huja subscribe, hebu bonyeza alama subscribe hapo, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuhakikisha haupitwi na updates zote za usajili msimu huu. Tunafahamu tayari dirisha limekwisha kufunguliwa ambapo usajili utachukua mwezi mzima. Pichani hapo unayemtazama huyo ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Elie Mpanzu. Huyu Elie Mpanzu bwana ni raia wa Kongo ambaye anaitumikia klabu ya AS Vita. Tayari Simba wako kwenye mazungumzo naye na tayari safari imekwisha kupangwa. Tarehe 15 ya mwezi huu wa sita atatua Tanzania kwa ajili ya kusaini mkataba wa kuitumikia klabu ya Simba. Huyu ni winga wa kulia bwana. So Simba wameamua kusajili winga kwa ajili ya kuongeza nguvu kwenye klabu hiyo, kuhakikisha tu wanafikia malengo. Sasa huyu ni mchezaji mzuri kutoka katika klabu hiyo ya AS Vita. Nikukumbushe pia tu ni raia wa Kongo huko. Tunafahamu wa Kongo wamekuwa wakija sana Tanzania kucheza, na miongoni mwa wachezaji wanaokuja kucheza kutoka Kongo huko wanafanikiwa sana. Miongoni mwa wachezaji wazuri ambao wametoka Kongo tunamzungumzia beki huyu kutoka pale Simba, Enoch Inonga, lakini kuna Fiston Kalala Mayele ambaye amewahi kuitumikia klabu ya Yanga, alitokea Kongo na amefanikiwa sana. Na wachezaji kibao tu kutokea Kongo wamekuja Tanzania na wamefanya poa zaidi. Sasa Simba tayari wamekwisha kumalizana na huyu, kilichosalia tu ni kutua Tanzania na kusaini. Na kama nilivyokuambia, mwezi huu kuanzia tarehe 15 na kuendelea anaweza kutua nchini hapa kwa ajili ya kutia saini mkataba wake ili kuhakikisha tu anaanza kutumikia klabu hiyo ya Simba. Na mchezaji huyu bwana bado ni kijana tu, ana umri wa miaka 22 kwa sasa, na tayari ameendelea kufanya makubwa kwenye klabu yake hiyo ya AS Vita. Ila tutegemee kuona tu msimu mpya utaotarajiwa kuanza hapa Tanzania wa ligi kuu ya NBC, tukimwona akiungana na wanalunyasi hawa Simba Sports Club kwa ajili ya kuwa anafanya vizuri. Anaitwa Elie Mpanzu, ni winga wa kulia. Tegemea kuona makubwa sana kutoka kwake. Ni usajili ambao wameuchagua Simba Sports Club. So tuendelee kusalia hapa hapa ili kujua je, atafanya poa au vipi. Tunafahamu usajili umefanyika mwingi sana msimu uliopita, lakini msimu huu pia tuweze kuona je, Simba watalamba dume au watachemka tena. Endelea kusalia hapa hapa kwa kusubscribe pia. Usiache kutoa maoni yako kuhusiana na mchezaji huyu Elie Mpanzu. Wewe unamuonaje? Yuko vizuri au vipi?